Bado inazingira kaunti ya Kirinyaga baada ya gavana Anne Waiguru kubandua majina wanajopo aliokuwa ametangaza watashughulikia maridhiano baina ya bunge la kaunti na serikali yake. Awali wawakilishi wadi walikuwa wamepinga majina wanajopo hao saba, jinsi mwanahabari wetu George Maringa anavyoarifu.
Siku ya Ijumaa, Waiguru akateua jopo maalum la maridhiano, madhumuni yakiwa kusuluhisha uhasama uliopo kati ya bunge la kaunti ya Kirinyaga na serikali ya kaunti hiyo. Waliokuwa wameteuliwa ni JS Mathenge, mzee wa Kirinyaga, ambaye angehudumu kama mwenyekiti wa jopo hilo, Askofu Anthony Muheria, katibu katika wizara ya uchukuzi Paul Maringa, mwenzake kwenye wizara ya masuala ya baharini Nancy Karigithu, katibu katika wizara ya huduma za umma Mary Kimonye, aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya utozaji ushuru KRA John Njiraini na mchungaji Charles Ndegwa Mwai. Hata hivyo, saa 24 baadaye Waiguru akatangaza kuwa majina ya saba hao yameondolewa ili kufanya majadiliano zaidi. Duru zinaarifu kuwa wawakilishi wadi hawakuridhishwa na uteuzi huo, wakidai kutohusishwa. Haya yamejiri huku baraza la wazee wa Kirinyaga wakitishia kupeleka malalamishi kwa Rais Uhuru Kenyatta kubandua serikali ya kaunti hiyo iwapo mzozo kati ya asasi hizo utaendelea.
Tumewaambia lakini hawasikii. Lakini mapenzi yetu si hapo, tunataka wasikizane, wakae chini. The other alternative is either resigning, waandike barua kujiuzuru.
Ikumbukwe kuwa kamati maalum ya Seneti ilipendekeza jopo kuteuliwa ili kutatua mzozo uliopo kati ya serikali ya kaunti ya Kirinyaga na bunge la kaunti hiyo. Mzozo kati ya asasi hizo mbili umesababisha kukwama kwa miradi ya maendeleo kadhaa katika kaunti ya Kirinyaga. Itasalia kuonekana mkondo utakaofuatwa miaka 2 kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2022. George Maringa, KTN News.
Mtazamaji, tukiachana na hayo.